Msikiti kuendelea na swala maalum ya maiti na baadaye ni kuendelea na utaratibu wa kuelekea kijiji cha Mangapwani kwa ajili ya kusitiri mwili wa kipenzi cha Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi. Ndivyo hivyo maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha kanali wamebeba mwili huu tayari kabisa kuingiza katika msikiti huu swala ya maiti, na baadaye itafuatiwa kisomo cha hitma msikitini hapa hapa kabla ya kuelekea Mangapwani kwa ajili ya kusitiri katika nyumba ya milele ya kipenzi cha Watanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Naam, ndivyo hivyo kama unavyotazama maafisa hawa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, makanali hawa wamebeba mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Waumini wamekusanyika katika lango la kuingilia Masjid Jamiru Zinjibar hapa Unguja. Naam, mtazamaji, ndio hivyo mwili unapokelewa na waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti huu tayari kabisa kumswalia maiti, na baadaye ni safari ya kuendelea Mangapwani kusitiri katika nyumba yake ya milele baada ya kubarikiwa kujaliwa miaka 99 hapa ya uhai hapa duniani. Mtazamaji, ndio kama unavyotazama, ndo mwili huo waumini wameshauchukua kutoka kwa maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya taratibu za ibada. Maana hii ni swala maalum ya kumswalia maiti, ni utaratibu wa waumini wa dini ya Kiislamu kuombeana pale mmoja wao anapokuwa ametangulia mbele za haki, basi huo ni utaratibu wa kuombeana, kuombeana rehema kwa Mwenyezi Mungu, kuombeana msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na ndivyo kipenzi chetu Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, mwili wake umefikishwa katika msikiti huu na baadaye ni kuendelea na swala maalum maiti, ikiwa ni utaratibu wa waumini wa dini ya Kiislamu katika kuombeana kheri, kuombea. Naam.